Nani?
Less of my tomorrow.
Vua hiyo pete.
Put off that ring.
Vua si za kwako.
They're yours, just put them on.
Sijakunyang'anya, nimekwambia vua.
I just told you to put them on.
Wewe shika tu pete zako. Sasa kwako dada yangu, usio na haraka, kuwa na amani.
Just hold your rings.
Mume wako yuko wapi?
Where's your husband?
Mume wangu yupo kazini.
Yuko kazini.
Ndio.
Una muda gani toka umevaa hiyo pete?
For how long have you been putting on that ring?
Na miaka 21 sasa.
Miaka 21 sasa.
Ndio.
Umepata mwelekeo wa hiyo ndoa?
Have you got direction of that marriage?
Ndio.
Umepata mwelekeo eh?
Ndio.
Kabisa.
Ndio nabii.
Oh, oi. Sema Yesu wangu,
Say, my Jesus,
Yesu wangu, naomba unisaidie
nisaidie. Ulikuwa unatarajia ufike muwe toka mlipofunga ndoa mpaka sasa muwe wapi?
since when? Where did you expect to?
mpaka uzeeni nabii,
Mlikuwa mnatarajia uwe na picha gani?
What picture did you?
Ulikuwa unatarajia kuwa watu wa namna gani baada ya nyinyi kufunga ndoa?
What did you expect after your marriage?
tuwe mume na mke
Hakuna kitu chochote mlichoazimia kujenga.
Nothing you desire to build.
Ni kuwa tu mume na mke basi.
na kupata watoto, na watoto ndio huyu ambaye nimekuja naye amekuwa akinisumbua sana nabii.
Angalia. Sema Yesu shuka.
Say, Jesus, come alone.
Yesu shuka.
Si hapa Yesu ashuka au aache kushuka?
Should Jesus come or not?
Ashuke.
Ha?
Ashuke.
Yesu akiacha kushuka hapa kuna njia?
Hapana.
Kuna njia nyingine ni misitu kabisa, yani ina kila kitu.
The other ways they so encumbered.
Inahitaji neema ya Kristo Yesu ingilie kati.
It just needs God's grace to intervene.
Dada, mtoto yuko wapi?
Ndio mtumishi.
Where is your child?
Yuko kule nyuma, anaitwa Yona.
Njoo. Yona. Njoo Yona.
Come, Jonah.
Sasa nafanyaje? Si ndio kanisa langu?
This is the church.
Na wachungaji hawataki kunisaidia. Njoo. Yona, habari yako?
How are you, Jonah?
Nzuri, shikamoo.
Njoo basi Yona.
Come.
Yona ni mtoto wako ngapi?
Wa kwanza.
What child is he?
Wa kwanza.
Ndio mtumishi.
Nimemuuliza nini kuhusu ndoa?
What have I asked her concerning marriage?
Unakumbuka nilichokuuliza?
Ndio nabii.
Hivi huyu mtoto
This child,
ulivyokuwa unamtarajia awe ndivyo alivyo?
while you're expecting him to be, see the way he is.
Hapana nabii wa Yesu.
Engaitade. Shika hii.
Take this.
Shika pete zako. Shida iko hapa.
The problem is here.
Achana na mtoto. Mtoto hana kosa hata kidogo.
Leave the child aside. He has no any wrong.
Huyu jamaa ni mzuri kuliko unaofikiria.
He is the best.
Amina.
Shida iko wapi?
Iko kwenye pete.
Problem is in the
Shida iko kwenye namna yenu ya ndoa, msingi ambao umefungia ndoa.
Naomba unisaidie nabii wa Yesu.
Ingekuwa hata ananiacha si afadhali. Huyo ana shida, sawa?
Ndio.
Kama angekuwa na shida kwa mlioyafanya kwake si angebadilika?
it could be having any problem on what you have done unto him, he will change.
Ndio.
Changamoto sio yeye.
He is not the challenge.
Changamoto ni nini?
The challenge is you.
Ni msingi wenu.
Wa ndoa.
Your marital foundation.
Sawa sawa?
What I
Nachotaka mimi
Ndio.
want is this.
niite hapa. Huyu tumweke kwanza pembeni.
Let us put him aside.
Sawa?
Ndio.
Alafu mimi nizungumze na ninyi watu wawili.
And let me speak to you first.
Wewe na baba yake.
You and your spouse.
Sawa.
Na shika basi, umevaa tena wakati unajiandaa.
While you're preparing,
Ndio.
Uko tayari niongee na nyinyi?
are you ready?
Ndio nabii.
Uko tayari tuongee mimi na yeye na wewe?
Are you ready for us to speak?
Ndio nabii wangu.
Sawa. Amerudia tena nabii wake. Mimi sio nabii wa mtu jamani. Okay. Tufanye hivi, huyo mwache.
Let us do this.
Lete tunda. Kwanza huyo atakuwa rafiki wangu.
He'll be my friend.
Ndio.
Atakuja kuwa rafiki wangu huyo. Wewe kula tunda.
He'll be my friend. Just eat that fruit.
Hii kesi haikuhusu.
This case is not your case.
Uje na mwenzako.
Sawa nabii.
Come with your spouse.
Wakati unakuja naye,
Ndio.
While coming with him, drink a lot of water so as you can
kunywa maji mengi ili uwe na kifua kubwa.
Amina.
have a large chest.
Umeelewa nilichokwambia?
Ndio nabii wa Yesu.
You understand what I say?
Habari ya watoto waache.
The issue of children, leave them.
Wewe nitie tu baba, tukae tuzungumze, niwaeleze mambo ilivyokuwa.
Just call the father so as we can speak and tell you the way things are.
Sawa.
Sawa eh?
Ndio.
Alafu tuangalie namna ya kutengeneza mambo
And let us
Amina.
yakae sawa.
how to make things right.
Amina.
Pe Yesu makofi mazuri.
Ni.